Na mimi title niliyopewa, huduma niliyopewa ni huduma ya kitume. Mtume sasa hivi ukimwona anahubiri kama hivi ujue kwamba wapo ni wa kizazi hiki mitume waliotumwa na Mungu. Sema amina.
Amen.
Maanake wengi wanasema hakuna mitume na manabii siku hizi, yani hawapo. Bado we mwenyewe mchungaji unasema hamna mitume na nabii, unalipunguza neno kwenye Biblia na wewe kanisa lako linakuwa kiwete. Nguzo za kanisa 5, namaliza na hiyo. Nguzo za kanisa 5.
Amen.
Hii inasaidia kwa wale watumishi ambao wameshajazwa kwenye dini kwamba hamna mitume na manabii kizazi hiki. Mnachokifanya mnamkosea Mungu. Na Mungu siku moja Roho Mtakatifu aliongea kwa ukali, akasema wakemee hawa watu wanaosema mimi sina manabii leo, sina mitume. Watumishi wangu wote wamewampa shetani. Hawataurithi uzima wa milele, pamoja wanasema wanaonekana wanahubiri injili ya kweli. Yaani kwenye hilo neno moja ufalme usipunguze, usifanyeje? Usiongeze. Hilo neno moja kusema hamna mitume na manabii sasa hivi kimefanya makanisa mengi yanatembea kiwete. Kwani si nguzo anasema ametoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu ili kukamilisha mwili wa Kristo, si ndio? Mwili si una viungo. Utasoma hiyo wa Efeso 4:11 mwenyewe ambao unaitafuta. Wa Efeso 4:11. Mwili si ni viungo, si una viungo.
Amen.
Tafasiri yake ukisema kanisa la leo Yesu hana mitume, maana kama ungelikuwa ni viungo vyote mtu umekamilika, mguu mmoja umeukata. Tafasiri yake kuna kanisa ambalo haliwezi kuona uwepo wa Mungu, litatembea kilema kwa sababu mguu mmoja ambao ni mtume ameukata, amesema hayupo, au nabii. Kwa hiyo unakuta wengine kanisa lingine halina mguu na mkono. Sasa mtu ukishakosa viungo viwili utatakiwa usaidiwe. Ndio maana kuna huduma zinatakiwa kusaidiwa kwa sababu kuna vitu walivikata kwenye kanisa. Kuna siri nyingine kwenye kanisa madhabahu zingine wachawi wanakuja madhabahuni kwa sababu ndani ya kanisa zima hakuna mtu mwenye macho ya rohoni. Mnaomba kibubububu, hakuna anayefunuliwa chochote. Yaani madhabahu imekuwa haina macho, yaani imekuwa madhabahu mfu. Tafasiri yake imekuwa kilema. Yaani angelikuwa ni mwanadamu kipofu wa macho anatakiwa ashikwe mkono. Tafasiri yake kuna kanisa leo zinashikwa mkono kama kipofu. Sasa shetani anashinda kupiga ngumi. Si utampa mpaka na uzee wa kanisa. Sasa atakuwa ni mama muombaji, yule mchawi umuoni. Lakini akijua na macho. Juzi hapa tena watu juzi hapa niko nafanya huduma ya deliverance, nikafunuliwa mama mtoto amemweka nyuma ya mgongo. Nikaambia huyo mtoto mmemweka mgongoni, mrudishe kwenye tumbo. Lile pepo likalipuka yule mchawi kwenye kichwa cha yule mama akasema, kumbe una macho ya roho umejuaje? Nikauliza, kwa hiyo wenye macho ya roho hamwapenda? Akasema hatupendaki watumishi wa hivyo. Nikagundua ndo vita ya shetani kupumbaza watu kwamba hamna mitume na manabii leo, kwa sababu najua manabii ndio wenyewe wasikufanyaje kumulika. Na nabii si mpaka afungue kanisa. Nabii anaweza akawemo tu kanisani kwa ajili ya kuangalia usalama. Yeye anaitwa rada ya kiroho.
Amen.
Nabii sio kufungua kanisa. Mimi na manabii hata wengine nimekuja nao. Pamoja na mimi na karama ya kinabii, lakini kuna manabii wa asili nimekuja nao wako hapa. Na ni wadada. Hawajafungua makanisa, yani jicho la kiroho. Kwanza ukiwa na jicho la kiroho unajua uombe nini, unapiga wapi, silaha yako ielekee wapi. Sasa kuna makanisa ni vilema. Mungu awape macho ili uinuke na wewe uache ulemavu katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini kwa ni siku hizi tano kuna watu utapokea macho ya kinabii hapa.
Amen.
Kuna watu utapokea karama za roho.
Amen.
Kuna watu utapokea ndoto, milango ya ndoto itafunguka.
Amen.
Siongei kukutia moyo, sijuagi injili ya kutia moyo, najuaga injili ya kusema ukweli. Sikutii moyo. Kuna mtu utapokea macho ya kinabii ambao una shauku. Kuna mtu utapokea nguvu ya maombi ambao unatamani kwamba akili unaomba dakika 10 umesinzia, umepiga miayo. Hey, Baba sale kwa jina la Yesu, Yesu toka. Kumbe nimempigia Yesu. Shetani umeshasinzia. Kuna watu utapokea nguvu ya kuomba hapa na hapa, haijalishi ni mshirika, hata kama wewe ni mtumishi, kuna sehemu kidogo unahisi unataka kupokea, fungua moyo wako tu.
Amen. Amen.
Mungu hana upendeleo, ili umwabudu katika roho na nini na kweli.
Kweli.
Kwa siku tano hizi kuna mtu utapokea, iwe ni hapa hapa, alafu baadaye tutakuja kuja semina ya ndani, alika na wengine, ili hata kama kanisani kwako ukipokea macho ya kiroho wakakuambia kwamba hatuyaamini, wewe si umeshapokea.
Amen.
Mungu atakukutanisha na mchungaji anayeamini kwa macho ya kiroho, ili uweze kutembea naye yule, kwa sababu hicho ndio kipawa Mungu alichokupa, na amekupa ili uwe rada kwenye eneo fulani.
Amen. Yes.
Kuna mtu anatakiwa nyumbani, mume wako anaanza kuzini na mtu unagundua, sio ulale ndoto. Umekaa hivi naye kwenye meza hivi, unaona picha inapita, unamuona yule dada anasema karimu yangu, namuona mtu anaitwa Pendo. Huyu Pendo ni nani huyu? Sasa wewe mke wangu siku hizi wewe ni mganga wa waishaamini macho ya roho ana waganga. Ndio unatakiwa hivyo.
Kanisani unaomba unagundua hapa kuna mtu. Hamna hii madhabahu kuna mtu alipa. Mbona kanisa letu halikui? Kuna kitu hapa. Nao lazima wawepo kanisani. Yaani huduma tano lazima zote ziwe ndani ya kanisa. Kanisa itakiwa awemo mtume, awemo nabii, awemo mwinjilisti, awemo mwalimu na mchungaji. Kinachohitaji mtume ahusike mtume. Kinachohitaji nabii, nabii ahusike. Kinahitaji mchungaji, mchungaji ahusike. Kinahitaji mwalimu, mwalimu ahusike. Kinahitaji mwinjilisti, mwinjilisti ahusike.
Amen.
Ndio kanisa la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio kanisa la Yesu lilivyo.
Amen.
Yawezekana mchungaji akawa na karama kama tatu, ya kinabii na ya uchungaji. Sasa hapo yeye atahitaji mtume, mwinjilisti na mwalimu wawepo na wao. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Sasa wewe ambao umesikia ujumbe huo, yawezekana wewe uko kwenye namba 1 fungu la kwanza ambayo tumesema mbingu sasa hivi iko serious.